Lakini mimi na wewe ambao tumeweza kujaliwa na neema ya Mwenyezi Mungu tukaweza kuona siku kama ya leo, inafaa tuweze kumtukuza na sifa ziweze kumrejea. Pia nashukuru wale ambao wameweza kutupatia nafasi tukasimama hapa, wametupatia moto ambayo inafanya spika hii ama sauti hii inasikika. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na wale ambao wako mahali popote ambapo wanafikia sauti wakiwa katika kazi zao, tunaonenea baraka za Mungu iweze kuwa pamoja nanyi mnapoendelea kusikiliza sauti hii popote ambapo mlipo. Basi mimi kwa majina naitwa Dan Kemboi. Nilikuwa jana hapa nazungumza, na vile pia leo hii nitaweza kuzungumza. Na leo hii msomaji ambaye atakuwa anatusomea anaitwa Shedrack. Na vile vile pia niko na mwinjilisti mwenzangu anaitwa Fred Kiringai. Sisi ni vijana ambao tumejitolea kwa sababu ya kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu na maonyo ya siku za mwisho ambayo Mwenyezi Mungu ataweza kuleta maangamizi hivi karibuni. Lakini kabla hajaweza kuleta, Mungu anatuambia kwamba tuweze kujulisha dunia. Na hivyo basi kabla sijaweza kuzungumza sana, kama vile imeandikwa ndani ya Biblia ya kwamba kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, sala na maombezi. Wacha basi tuweze kuomba, alafu tuweze kuanza mikutano yetu. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru jioni njema ambao umeweza kutufikisha masaa na wakati kama huu. Wacha jina lako liweze kupewa sifa. Nimenyenyekea miguuni pako nikikuomba Bwana uweze kuanza pamoja nasi mikutano ya siku ya leo. Saidi sana uweze kutamalaki katika uwanja hii na utukufu wako. Naomba kwa ajili ya wakazi wote ambao wanafikiwa na sauti popote walipo, amani na ulinzi wako iweze kutawala ndani ya mioyo yao. Takasa kila moja tunapoanza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amina. Tayari tushafungua mikutano yetu. Tayari tushafungua mikutano yetu. Na tukasema mikutano hii ni tofauti na mikutano ambayo wewe ndio umezoea. Kwa sababu hapa hatudansi na wala hatuweki zile mambo ya shamra shamra. Lakini mikutano ya siku ya leo ni tofauti kwa sababu mikutano yetu ni uchambuzi wa neno la Mungu, kujifundisha na kuweza kuchambua kila ambacho Mungu ameweza kuzungumza juu ya wanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ametuambia ndani ya Biblia. Ukisoma kitabu ni cha Isaya 34 mstari wake ni wa 16, Mungu alikuwa amemwambia nabii Isaya, ambia wanadamu wote wanaokaa juu ya nchi ya kwamba wawe wanasoma na kutafuta kwenye kitabu cha Bwana, ili mtu asije akapotea na ili mtu asije akadanganyika. Ni lazima aweze kutafuta kwenye kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha Bwana, kwa sababu hicho hicho kitabu ndio imeweza kubeba nuru ya uzima. Lakini tunaambiwa ya kwamba siku za mwisho vile vile kutakuweko na hatari, na kutakuweko na hatari ambayo itafikia dunia mzima kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi watakataa lile neno ambalo Mungu ameweza kuzungumzia ndani ya Biblia takatifu. Sasa kenye itaweza kutuongoza ndani ya Biblia ni kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Hii ndio itaweza kutuongoza jioni ya leo, kando na kitabu kingine. Lakini vile vile tumebeba vitabu vingine ambaye hatuamini, ambaye ni imani za watu na inafanya watu wawe na imani, kama Qur'ani. Kuna kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani pia vile vile tuko nayo, na Mungu ametuambia tubebe. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amesema ni lazima tuweze kujaribu na kupima kila roho kwamba zimetokana na Mungu ama haijatokana na Mungu, kwa sababu tunaishi nyakati ambayo imani nyingi zimeweza kuchipuka duniani. Lakini ili tuweze kujua imani hizo ni lazima tuweze kuisoma, kwa sababu kitu ambacho kimeangamiza dunia leo Na kitu ambacho kimepotesha ulimwengu wa leo ni kitu ambacho kinaitwa imani. Imani ni kitu ambacho ni hatari sana, na imani ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini inategemea uko kwenye imani gani, kwa sababu dunia ambayo tunaishi imani ni nyingi. Tukaona jana imani ni nyingi duniani, lakini kila imani inadai ya kwamba yake ni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa ukitembea saa hii, utembea hapa barabarani, hautapata mtu ameandika kwenye kanisa yake ama kwenye msikiti ameandika imani hii ni imani ya uongo, hautapata, kwa sababu wote wanadai ya kwamba imani walio ndani ni imani ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anatuambia nini katika Biblia? Kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana ina mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasemaje? Kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza ina mstari wake ni wa kwanza, Biblia takatifu. Soma andiko inasemaje?
Inasema Waraka wa kwanza Yohana 4:1, wapenzi, msiamini kila roho,
Barikiwa sana. Ndio wapenzi, kumbe Mungu anapiga marufuku ya kwamba tusiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho
kwamba tusijaribu hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu.
kwamba zimetokana na Mungu. Simama kwanza hapo. Tunaambia kwamba wapenzi mliomo duniani, ya kwamba tuweze kujaribu kila roho, kwa sababu si kila roho inatokana na Mungu, si kila imani inatokana na Mungu. Hapana, Mungu anasema tujaribu, lakini Wakristo wengi leo hii hawajaribu hata imani walio ndani. Kuna watu saa hii wako kwenye imani, wanadania ni imani itakayowafikisha katika ufalme wa Mungu, lakini kumbe itawapotesha. Ndio naona Mungu akasema kitabu cha Wakorintho wa pili 13:5 ya kwamba yule ambaye anadania amesimama aangalie sana asije akaanguka. Kuna watu ambao wanadania wamesimama kwenye imani, kumbe tayari walishaanguka na kutoka kwenye imani. Soma andiko inasemaje? Wakorintho wa kwanza 11:5, wa pili 11:5. Wakorintho wa pili 11:5 inasemaje? Ama nadania hapo tu.
5 inasema,
Yule anadania kwamba amesimama aangalie sana asije akaanguka. 11:5 inasemaje? Ndio.
maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu.
Ama 13:5
13:5,
inasemaje? Wakorintho.
jijaribuni wenyewe kwamba
Mungu sasa anatuambia tujajaribu wenyewe ya kwamba,
mmekuwa katika imani.
kumbe Mungu anasema tujijaribu wenyewe kama tuko kwenye imani,
Jidhibisheni wenyewe,
tujithibitishe wenyewe
au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu?
au hamjui wenyewe. Kumbe Mungu anasema tujijaribu, jaribu hata imani yenye uko ndani ya kwamba ni ya kweli ama ni ya uongo. Thibitisha kama imani hiyo ambayo uko ndani ni ya kweli ama ni ya uongo. Lakini dunia ambayo tunaishi saa hii watu hawajaribu. Kwa sababu gani? Watu wamekataa kitu ambacho kinaitwa ukweli. Lakini ukiona mtu ajaribu imani, anadai kwamba kila imani ni ya Mwenyezi Mungu, huyo mtu Mungu anamuitaje? 14:15 Methali. Mungu anasema mtu ambaye ajaribu na achunguzi, huyo mtu wako kwenye hatari kubwa sana. Kwa sababu gani? Ajielewi penye yupo na penye anaenda. Soma andiko inasemaje?
14:15 Methali inasema, mjinga huamini kila neno,
Ndio. Inasemaje? Kumbe mtu mjinga, Biblia inasema huwa anaamini kila neno, lakini mtu mwenye ako na busara,
bali mwenye busara huangalia sana endavyo.
unaona, mtu mwenye ako na busara akubali kila neno? Hapana. Lakini mtu mwenye busara, Biblia inasema anachunguza, anachunguza kama maneno haya ndivyo yalivyo ama ni ya uongo. Ndio unaona Mungu anatuambia chunguzeni, shikeni lililo njema, acheni lililo baya. Lakini watu wengi na kizazi cha leo hawachunguzi maandiko matakatifu, ndiposa wajui penye wapo na penye wanaenda. Sasa mada yetu ya siku ya leo, tafuta kalamu na karatasi. Mada ya siku ya leo inasema hatari za manabii wa uongo ambao wametokea duniani, na lazima tuweze kuchunguza hao manabii wa uongo ambao wametokea duniani, na Mungu atatuambia kwa sababu gani Kwenye hatari za manabii wa uongo. Hebu nipatie kitabu ambacho kinaitwa Yeremia 26 mstari wake ni wa pili. Yeremia 26 mstari wake ni wa pili. Biblia inasemaje? Mungu anasema kila neno nitakalo kuamuru siku ya leo uliseme na useme mbele ya watu, si kwa kichaka ama kwa siri. Unajua Wakristo wa leo hii mambo yao wanasemeaga kwa kanisa ndani, lakini hawana nafasi ya kutangazia ulimwengu. Kwa sababu gani? Kitu ambacho ni uongo inafichwa kwa siri, lakini Mungu anasema kila ambacho ni ukweli lazima itafunuliwa. Soma andiko inasemaje?
Inasema, Bwana asema hivi,
Sasa Mwenyezi Mungu anasema sio mimi.
simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana,
Simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana.
useme na nyumba yote ya Yuda
Sasa Mungu anasema useme na nyumba yote ya Yuda.
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Sasa jambo hilo leo hii hatuna nyumba ya Yuda. Sasa watu ambao wanakuja kuabudu nyumba ya Bwana wanaitwa Wakristo, na wengine wanaitwa Waislamu, na wengine wanaitwa Hindi. Sasa hao ndio wanakuja kuabudu kwenye nyumba ya Bwana. Sasa Mungu anasemaje? Tuambie hawa watu wanaokwenda kuabudu katika nyumba ya Bwana. Taramka chini.
Inaendelea na kusema hivi, sema nao maneno yote ni kuamuruo,
Kumbe Mungu anasema hao watu wanakuja kuabudu nyumba yake, tuwaambie kwamba maneno yote ambayo Mungu ameamuru.
usizuie hata neno moja,
Kumbe Mungu anasema tusifanyaje?
usizuie hata neno moja.
Kumbe Mungu anasema tuambie watu wanaokwenda kuabudu ya kwamba tuambie kila neno ambayo Mungu amesema, tusizuie hata moja. Ndio unaona hakuna jambo ambalo sisi tutalizuia ama kulificha. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kasema. Sasa leo hii tunaenda kuona hatari za siku za mwisho yanayohusiana na manabii wa uongo ambao wamefanyaje? Wametokea duniani. Na Yesu kasungumuzia Mathayo, kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa kwanza, 3 mstari wa kwanza. Ujue kuna kitu ambacho Yesu alisema tujihadhari nayo, na si magonjwa, sio njaa, sio vita. Kuna kitu ambacho Yesu alisema tujihadhari nayo. Soma andiko ya mtumishi. Inasemaje?
Inasema hivi, lakini ufahamu neno hili
Ndio. Sasa Mungu anatuamrisha tufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho ambayo tunaishi saa hii
ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari,
hatukutakuwa nyakati za nini?
za hatari sana,
Kumbe siku za mwisho tunayoishi kutakuwa nyakati za nini?
za hatari.
Sasa tuulize Mungu, ile hatari za siku za mwisho ni nini? 7:15 Mathayo 7 mstari wake ni wa 15. Hatari za siku za mwisho ni nini ambayo Mungu anatuambia tujihadhari nayo? Hebu soma andiko inasemaje?
7:15 Mathayo inasema hivi, jihadharini na manabii wa uongo.
Barikiwa. Ndiyo. Inasemaje? Kumbe hatari ambayo iko ni watu kujihadhari na nini?
Manabii wa uongo, watu hawajao wamevaa mavazi ya kondoo,
Ehe. Kumbe hao manabii wa uongo huwa wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndiyo.
ndiyo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kumbe Mungu anasema tujihadhari siku ya leo, tujihadhari. Na hatari ambayo Mungu anatoa ni kuhusiana na manabii wa uongo ambao wametokea duniani. Badilisha. Ambao wametokea duniani. Kwa sababu gani? Manabii wengi wa uongo wametokea duniani nao wanadanganya watu. Sasa swali ya kujiuliza, tutawajuaje? Tutawajuaje? Kwa sababu Mungu amesema tujihadhari nao. Unajua wakati unapoambiwa hii ni barabara ya kwenda Kipsongo ama ya kwenda Matisi, alafu pale wamekuambia ujihadhari, pale kokona kuna bumps. Wewe usipokaa sawa utaenda utaruka hiyo bumps uleta ajali. Haya, tunaambiwa tujihadhari, ama uingie kwa mtu mwenye kwa mlango yake imeandikwa Jihadhari, hapa kuna umbwa mwitu wakali. Wewe wakati utakapoingia zile umbwa itakurarua. Sasa naye Mungu katika mambo ya kiroho anatuambia tujihadhari na manabii wa uongo. Sasa ili tujue manabii wa uongo, ni lazima tuchukue uthibitisho, lazima tupime kila imani na tuweze kuchunguza. Kwa sababu gani? Wafilipi 2 mstari wake wa 4. Mungu anasema ya kwamba tuangalie mambo ya wengine, ya kwamba mambo haya ndivyo yalivyo ama hivyo. Soma andiko inasemaje? Wafilipi 2 mstari wake wa 4.
Wafilipi 2 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Hey. Sasa Mungu anatuambia kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine,
Kumbe Mungu anasema tuangalie mambo ya nini?
ya wengine pia,
Tuangalie mambo ya manabii wa uongo na tuangalie mambo ya manabii wa kweli, si ndio?
ya uongo. Ndio
Kitu cha kwanza, sisi hatupingi manabii wa Mungu wapo. Tunaamini ya kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu wapo duniani. Mungu amewatuma, wametapakaa kote duniani wakionya dunia. Sasa wakati Mungu anapotumana manabii wake, naye shetani halali, naye anatumana wake. Sasa tutajuaje wa Mungu na tutajuaje wa uongo? Kwanza nichukulie kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho Waislamu wanaamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hicho hicho kitabu inadai ya kwamba mtume wa Mungu wa Mwenyezi Mungu wa siku za mwisho ni Mtume Muhammad. Lakini ukiuliza Wakristo, mnaamini Mtume Muhammad? Wanakuambia la hasha. Nipatie 16:25 kitabu cha Qur'ani. 16:125 inasemaje? Wao wanadai ya kwamba mtume huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Vile vile ukiambia Wakristo kitabu gani ambayo mnaamini ni ya Mungu, watakwambia ni kitabu kinaitwa Biblia. Soma andika hapo pale chini inasemaje?
inasema
Ndio.
najadiliana na watu wa dini zilizo tangulia katika watu wa Biblia,
Kumbe Muhammad anaamrisha watu ya kwamba wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia. Wameambia watu gani?
yani Wayahudi na Wakristo,
Ehe. Kumbe Wakristo walitangulia kabla ya kina nani?
Waislamu.
Na kitabu cha Wakristo inaitwaje hapo?
Biblia
Kumbe Biblia kabla ya Qur'ani, Biblia ilikuwa na Waislamu wanaambiwa wajadiliane na kina nani?
ilikuwepo na Wakristo na Wayahudi,
Waliotangulia mbele yao, si ndio?
ndio
Kumaanisha Waislamu walikuja nyuma.
nyuma.
Sasa tunauliza, ni kweli Waislamu walikuja nyuma? Kwa sababu gani? Nipatie kitabu kinaitwa Qur'ani 29 mstari wake wa 47 inasemaje? 29, na tuone kama huyu mtume anaweza kuwa mtume wa Mungu. Nisomee 29:47, kitabu ni cha Qur'ani 29:47 inasemaje? Hiyo sasa ni aya inasemaje? Soma andiko inasemaje?
47.
Ndio.
47 inasema hivi:
Na usifunge maiki yako. Inasemaje?
na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani,
Na namna hivi sasa Muhammad anaambiwa namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi
basi wale tuliowapata kitambo, tuliowapa kitabu
wale tuliowapa kitabu.
cha Biblia,
Kumbe Qur'ani inajua kuna kitabu ambacho kinaitwaje?
Biblia
Kumbe Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani aliteremsha Qur'ani, si ndio?
ndio
Na tena akateremsha kitabu gani?
Biblia,
Kumbe vitabu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa tunauliza kama ni kweli, kwa sababu mimi ukiniuliza Qur'ani ni kitabu cha Mungu nitasema hapana. Lakini Qur'ani imetuambia Biblia ni kitabu cha Mungu. Sasa nataka tusome Biblia kwa sababu Biblia iko kwa meza ili tujue Mtume Muhammad si mtume wa Mungu na wala hakutumwa na Mungu. Lazima tuulize Biblia na tuulize Qur'ani tujue gani ya kweli na gani ya uongo ambayo wanadamu wote wanastahili kufuata chini ya jua. Nipatie kitabu kinaitwa Biblia, kitabu ambacho kinaitwa Biblia, kitabu cha Kutoka 4 mstari wake ni wa 22. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Kutoka? Huyo ni Nabii Musa. Nabii Musa ni nabii aliyepewa Torati. Nabii Musa kapewa Torati. Hiyo Waislamu wanakubali. Tena tumesoma.
Na pia Waislamu wanakubali Nabii Daudi kapewa Zaburi. Vile vile Waislamu wanaamini Nabii Musa kapewa Injili. Lakini ukiingia kwa msikiti uambie wapi Injili ya Musa, hawajui. Uambie wapi Zaburi ya Daudi, hawana. Wako tu na Qur'ani peke yake. Kwa sababu Qur'ani si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hebu soma andiko inasemaje? Tuone kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Soma andiko inasemaje?
Kutoka 4
Mstari wake ni wa 22.
inasema hivi: nawe mwambie Farao,
Mbarikiwa sana. Sasa Mungu ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Torati ya Musa, Mungu anasemaje?
nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi,
Uambie Farao, Bwana Mungu anasema hivi,
Israeli ni mwanangu mimi.
Ishmaeli ni mwanangu mimi. Kumbe Israeli ni mwanangu mimi. Kumbe ndani ya Biblia Mungu anasema Israeli ni mwana wa, sio eh? Kumaanisha Mungu ndani ya Biblia sako na wana.
Ndio
Hiyo tumesoma ndani ya Biblia. Nabii Musa amekubali Mwenyezi Mungu ako na nini?
wana.
Ako na wana. Sasa tuulize Qur'ani kama kweli inakubali Mwenyezi Mungu ako na mwana. Qur'ani 6:101 inasemaje? Sasa hiyo nayo ni Waislamu. Wao nao wanasema Mungu ana mtoto. Kwa sababu gani? Ana mke. Naye manabii wa Biblia wanasema Mungu ako na mtoto. Sasa wewe unaona imani gani ni ya uongo ama nabii gani ni wa uongo? Soma andiko inasemaje? 6:101 inasemaje?
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi
Ndio. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
bila ya ruwaza.
Ehe.
Itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke?
Kumbe ndani ya Qur'ani wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto kwa sababu ana nini?
Hana mke, hana mke,
Hati kwa sababu ana nini? Lakini tumepata ndani ya Biblia nabii wa Mungu Musa anasema Mungu ako na nini?
ako na wana,
Lakini ndani ya Qur'ani wanasema Mungu ana nini?
hana mke na wala mtoto
Sasa na tumeambiwa ndani ya Qur'ani Zaburi, Injili, Torati ni kitabu cha nani?
cha Mungu.
Sasa tunauliza kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu na Biblia ni kitabu cha Mungu, tuone ni mtume gani wa uongo, kwa sababu Qur'ani imekataa Mungu ana mtoto, Biblia ikakubali Mungu ana mtoto. Sasa tuchukue nabii mwingine anaitwa Daudi ambaye anaaminiwa duniani ya kwamba ni nabii wa Mungu, naye anasemaje? Zaburi 2 mstari wake ni wa 7. Zaburi 2 mstari wake ni wa 7. Yaani leo hii tunatangaza hadharani, mimi kama Mkristo siamini Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, wala hakuna siku Mungu ameituma Muhammad kwa sababu amekuja kudanganya dunia ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Lakini Wakristo ukisema hiyo wamekwamilia makanisani. Waona Daniel atasema hiyo, wao ni kucheza dombolo, kucheza yeye yeye na kupiga ngoma na kukatika muziki na kutabiriwa, lakini kuambia watu ukweli ambao Mungu ameweka hawawezi sema. Soma andiko inasemaje?
Inasema mstari wa 7,
Zaburi, Nabii Daudi naye anasemaje?
nitaihubiri amri.
Ehe.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia ndiwe mwanangu. Kumbe ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Zaburi Daudi anasema Mungu ako na nini?
Ako na mwana,
Lakini kwenye Qur'ani Mungu anasema nini?
hana mwana.
Haya, basi tuendelee. Tunaambiwa na Nabii Daudi ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mtoto. Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Sasa huo ni mashahidi wawili ndani ya Biblia. Mashahidi wawili wamethibitisha Mwenyezi Mungu yuko na mtoto. Sasa lakini shahidi moja ndani ya Qur'ani inakataa Mungu ana mtoto. Sasa tunauliza shahidi wa tatu. Tunauliza shahidi wa utatu. Kwa sababu Biblia inasema ili neno ithibitishwe lazima kuwe na mashahidi wawili ama watatu. Lakini Waislamu ukiwaambia toeni penye Musa anasema Mungu ana mtoto, kando na Qur'ani toeni penye Mwenyezi Mungu anasema ana mtoto, hakuna. Ni Qur'ani peke yake. Hata Ukienda kotini, uende kotini ufanye makosa, wanasemanga leta mashahidi. Hakuna koti yenye nakubali mtu ahukumiwe na hakuna ushahidi, hakuna. Hata juzi Mackenzie si ameambia watu wafunge wakufa waende mbinguni, lakini mahakama wakati waliposhikwa, alipopeleka kotini, aliambiwa leteni ushahidi inayothibitisha mtu huyu, ikasema hivyo. Kama hakuna ushahidi wachana nayo. Sasa Biblia inatuambiaje? Lazima kuwe na ushahidi wa watatu, wawili ama wanne ndio neno ithibitike. Lakini kwenye Qur'ani peke yake ndio inasema Yesu sio mwana wa Mungu. Kando na Qur'ani peke yake hakuna kitabu kingine kinachosema Yesu si mtoto wa Mungu. Hakuna. Biblia Mungu anatoa kwenye mashahidi wake. Nipatie kitabu kinaitwa Injili ya Yohana 10 mstari wake ni wa 36. Tuulize Yesu mwenyewe ndani ya Biblia, wewe naye unasemaje? Wewe ni mwana wa nani? Ili tuweze kujua. Soma andiko inasemaje? Huyo ni Yesu mwenyewe anajibu, anasemaje? Soma andiko.
Inasema hivi: Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Je, sasa Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia kwa sababu gani?
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi Yesu. Kumbe Yesu ndani ya Biblia alisema ni nani?
Mwana wa Mungu,
Lakini Korani inasema Yesu sio mwana wa nani?
sio mwana wa Mungu.
Sasa tunauliza mwanadamu yoyote, ili tujue kwamba ni wapinga Kristo ama ni waongo, lazima tuulize Biblia, wala wanaokataa Mungu hana mtoto wanaitwaje? Wanaitwaje? Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wake ni wa 22 na 23. Biblia inasemaje? Yaani sauti ya Mungu lazima itangazwe dunia. Hakuna kitu ambacho wanadamu watafanya kwa siri ikose kufunuliwa. Tunasema hadharani tena mchana. Soma andiko inasemaje?
2
2 mstari wake ni wa 22 na 23. Inasemaje?
Inasema hivi: ni nani aliye mwongo
Ehe. Sasa Biblia inauliza ni nani aliye muongo?
ila yeye akanaye kuwa
Ila yeye akanaye kuwa mtu.
Yesu ni Kristo?
Ukiona mtu yote duniani anasema Yesu sio Kristo, huyo anaitwaje?
Mwongo.
Teremka chini.
Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana
Huyo ndiyo mpinga Kristo. Kumbe anakataa mwana na nani?
na Baba.
Kumbe ukiona mwanadamu anakataa Mungu sio baba na anakataa Yesu sio mwana wa Mungu, yeye ni nani?
Huyo ni mpinga Kristo.
Waislamu wamekubali Yesu ni mwana.
Hapana, wapinga Kristo.
Kwa hivyo hao wanaitwaje? Yaani msikiti yote yenye imejaa ndani ni wapinga Kristo yote. Kwa sababu gani? Kulingana na Biblia, kulingana, sio mimi. Sio mimi. Mimi Biblia sijaandika, nilipata, nikasoma. Sasa katika imani ya Kikristo, wale wote wanaosema Yesu sio mwana wa Mungu, wao wanaitwa wapinga Kristo. Mwanadamu yeyote anayekataa Yesu sio mtoto wa Mungu, Biblia linamuita mpinga Kristo. Na tumeshapata ni Waislamu. Msitafute. Sasa kama wewe ni Mkristo, usitafutenga mpinga Kristo ni nani? Wapo. Tayari Biblia imeweza kutuambia. Sasa tunauliza, Biblia inaweza tosha peke yake kuwa Mtume Muhammad kuwa ni nabii wa uongo peke yake? Mathayo 24 mstari wake ni wa 11. Biblia inasemaje? Mathayo 24 mstari wake ni wa 11. Soma, inaandika inasemaje?
Inasema 11, na manabii wengi wa uongo
Ehe. Ati kumbe Mungu anasema ndani ya Biblia manabii wengi wa uongo
watatokea na kudanganya wengi.
Kumbe Biblia inasema manabii wengi watafanyaje?
Watadanganya wengi.
Kumbe si Muhammad peke yake.
La hasha,
Kumbe manabii kuna watu manabii wengi wa uongo watatokea wapi?
wengi duniani watadanganya wengi.
Nao watafanyaje? Na ndio sababu dunia ina amani. Sasa kumbe si Muhammad peke yake. Sasa ili tujue hao wengine, lazima pia tumuulize Mungu. Mungu naye tuambie hao wengine ni akina nani? Kwa sababu tushajua mmoja wao anayekataa Yesu sio mwana wa Mungu, huyo ni nabii wa uongo, tena ni mpinga Kristo. Ndio naona Biblia inasema tangazeni injili ya Yesu. Hebu nipe Marko 1:1. Injili ya Yesu ni kuhubiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio injili ya kweli na uzima. Mwanadamu anayekataa Yesu Kristo sio mwana wa Mungu, hapa chini.
Uzima wa milele? Hawezi. Sasa wale ambao wataingia kwenye uzima wa milele ni wenye watakiri kwenye kinywa chao na kuamini moyoni mwao ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi Marko 1:1. Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo.
Ati mwanzo wa nani?
Wa injili ya Yesu Kristo.
Ehe.
Mwana
Wa nani? Wa nani?
wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini na injili yake ni kusema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Lakini saa hii Makristo wa uongo wamekuja wakafundisha kinyume. Kitabu cha Waefeso, Wagalatia 1 mstari wake ni wa 6. Biblia inasemaje? Mtu atakaye kuja kuhubiri injili ya namna nyingine ambayo mitume, manabii hawakuhubiriwa, hawa huyo ni nabii wa uongo tena kalaniwa. Kwa sababu gani? Soma andiko inasemaje?
Inasema hivyo Galatia 1:6.
Ndio.
Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo.
Kwa sababu gani? Kumbe wamemwacha Mungu aliyeita watu katika neema ya Kristo na kufanyaje?
Ndio. Na kugeukia injili ya namna nyingine.
Na kugeukia nini?
Injili ya namna nyingine.
Mstari wake ni wa 8 inasemaje?
8 inasema hivi, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Ndio. Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atakayehubiri injili
atawahubirieni ninyi ya namna yoyote isipokuwa hiyo,
isipokuwa hiyo ya kusema Yesu ni nani, afanyaje?
mwana wa Mungu, na alaaniwe, alaaniwe,
Ati afanyaje? Kukiona injili inayohubiriwa Yesu sio mwana wa Mungu, Biblia inasemaje?
alaaniwe mtu huyo, alaaniwe kabisa,
Ati afanyaje? Kwa sababu amekataa Yesu sio mwana wa nani?
sio mwana wa Mungu.
Sasa wao ni manabii wa uongo. Sasa tukuje kwa hao wengine ambaye Biblia inatuambia wako wengi, kwa sababu tumeshajua mmoja, tuachane na huyu mmoja sasa. Tuingie kwenye kichaka ya manabii wengi wa uongo. Sasa ili ujue manabii wengi wa uongo, Mungu anatuambiaje? Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza, piga mpaka mstari wake ni wa pili. Biblia inasemaje sasa? Biblia inasemaje?
Inasema hivi 4:1 waraka wa kwanza wa Yohana
Ndio. Ehe.
inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Ndio. Wapenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wamefanyaje? Ati wamefanyaje?
Wametokea duniani.
Ati manabii wengi wa uongo wamefanyaje?
Wametokea duniani.
Sasa Mungu ametupatia ruhusa tujaribu hizo nini?
Hizo roho.
Sasa saa hizi ukitaka kujua noti fake ya 500 ama 1000 ni vigumu sana ujue. Ni vigumu sana utofautishe kwa sababu huwa zinafanana. Ndio unaona ukipelekea mtu noti ya 1000 kwa duka na ni mpya, huwa anachukua anaangalisha juu, aangalie kama ni original ama ni fake, kwa sababu zinafanana. Sasa manabii wa uongo na manabii wa kweli wanafanana. Usipochunguza utaona wanakaa sawa, lakini ukichunguza kwa ndani unapata hawafanani. Lakini mtu mjinga anasadania kila nabii ni wa Mungu. Kwa sababu gani? Hachunguzi. Sasa Mungu anatuambia lazima tuchunguze, tuweke sawa. Kwa sababu gani? Wakorintho wa pili 11, 13, 15. Soma andiko inasemaje? Ni vigumu sana kuwatambua, maana wamejigeuza. Manabii wa uongo wamejigeuza. Zamani hao manabii walitumia chupa kudanganya watu, walitumia mtungi kudanganya watu, walitumia mambo za uganga uganga kudanganya watu. Lakini saa hii Mungu anasema wamejigeuza, hawatumii mtungi, wanatumia Biblia. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi 11:13 Wakorintho wa pili, maana watu kama hao
Barikiwa sana. Ndio. Ati kumbe watu kama hawa, jambo la kwanza ni mitume wa uongo.
ni mitume wa uongo, ndio, watendao kazi kwa hila,
Ehe. Ati wanafanya kazi kwa ila.
wanaojigeuza,
Ati wanafanyaje? Ati wanafanyanga nini?
wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo
Ndio. Ati kumbe wanafanana na nani?
na mitume wa Kristo.
Maliza andiko.
Walakini si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Walakini nini? Si neno la ajabu hata shetani mwenyewe ati anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Basi si neno kubwa, si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano watumishi wa haki,
Basi ati nini? Ndio. Ati wanafanyaje? Ehe. Kumbe saa hii Makanisani, shetani amejigeuza, mitume wa uongo wamejigeuza, wainjilisti wamejigeuza, wamefananishwa na mitume wa Kristo, wanafanana kabisa. Ukiona wamevaa suti na tai kama yangu tu, ukiona wanahubiri. Sasa ni vigumu kujua kwa sababu gani? Yeremia 14 mstari wake ni wa 14. Wote wanatumia jina la Mungu, wote. Hakuna nabii mimi tangu nizaliwe anayekuja na akaandika kwenye kanisa yake, mimi ni nabii wa uongo, msinifuate. Hutapata duniani na hakuna siku utapata. Lakini wote wanaokuja kwa sababu wamejigeuza, wanafanana na mitume wa Yesu. Sasa Yesu naye anasemaje? 14 16 16 14 ama 14 14 Yeremia inasemaje?
Inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi, wanatabiri uongo kwa jina langu mimi,
Akamwambia Yeremia, atu wanafanyaje? Kumbe chenye utabiri wao wanatumia jina la nani?
la Mungu,
Wakihubiri wanatumia jina la nani?
la Mungu,
Wakiambia watu wakuje kanisani wanatumia jina la nani?
la Mungu.
Ni rahisi wajue, kwa sababu nao Wakristo wa kweli wanatumia jina la nani?
Hapana, la Mungu,
Manabii wa kweli wanatumia jina la nani?
la Mungu.
Sasa tutawajuaje? Tutawajuaje? Kwa sababu wote wanafanana, wote wanatumia Biblia. Saa hii kanisa yote hapa chini ya dunia, ukiingia kanisani, hata saa hii wametoka kusherehekea tarehe 25, wenye wamesoma, chenye wamesoma ni kitabu kinaitwa Biblia. Lakini sasa utawajuaje? Utawajuaje? Sasa Mungu ametupatia ruhusa tuwatambue, lazima tuwaweke hadharani. Na wacha niwaambie, mimi ambaye ninaongea kenye Mungu amesema na mweka ndani yangu, ukubali ukatae, nasemanga hadharani tu. Hakuna kitu ambacho nitaficha chenye Mungu kasema. Yeremia 23 mstari wake ni wa 23. Mungu anasema chini ya dunia hata mfiche maneno, mimi nitafunua, mimi nitasema, mimi nitatangaza. Mungu anatangaza kwa sababu yeye huwa hakai mbali. Mungu hakaingi mbali, Mungu anakaa karibu, akiangalia wanadamu wanavyodanganya na kudanganyika. Soma andiko inasemaje? Mpaka 26.
Inasema hivi, inasema 23:23 Yeremia, mimi ni Mungu aliye karibu,
Ndiyo. Ehe. Kumbe Mungu ni Mungu aliye karibu, anasema Mwenyezi Mungu.
asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Kumbe Mungu yeye hakuingi mbali.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri
Je, kumbe ati Mungu anasema kuna mwanadamu gani anaweza jificha mahali pasiri?
nisimwone?
Ai, hakuna, hakuna hata moja, asema Bwana.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujazwa nami?
Je, ati mbingu na nchi? Mungu amejaa duniani. Ehe, asema Mwenyezi Mungu.
Asema Bwana. Nimesikia waliosema manabii wanaotabiri uongo
Na kumbe Mungu akasikiliza manabii wanaotabiri uongo kwa jina la nani?
kwa jina langu la Mungu, wakisema nimeota ndoto.
Ehe, wakisemaje? Ati kumbe hao manabii wanatabiri tena wanafanyaje?
Wanasema wameota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Ati wanafanyaje? Maliza andiko. Hey, je,
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii watakaotabiri uongo hata lini?
kwa nini? Kumbe Mungu sasa anauliza hao manabii, Mungu anasema watatabiri uongo kwa jina langu mpaka lini? Kwa sababu Mungu akiwa mbinguni anawachungulia, anaona wote, anawaangalia. Wanasema wanatumia jina la Bwana, wanatabiri uongo kwa jina la Bwana, wanafanya miujiza kwa jina la Bwana, wanafanya mambo yao kwa jina la Bwana. Sasa Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema mimi nitawafunua hadharani. Sasa tunataka tuwafunue hawa manabii. Kwa mfano saa hii, wacha niwapee mfano moja. Nabii mmoja hapa Kenya anaitwa David Awori. Saa hii David Awori anasikika dunia mzima. Dunia mzima wanaamini yeye ni nabii wa Mungu. Akaambia wamama wavae nguo mrefu, na ni mzuri, kwa sababu kweli kanisa ambayo imepita mitihani ni Awori kwa kuvalisha wanawake kwa nguo ya adabu. Lakini hatupimi kanisa la Mungu kwa sababu wamevaa nguo mrefu. Tunapima na kile ambacho wanakiamini. Sasa huyu nabii, huyu ni mfano tu natoa. Huyu nabii hata saa hii wanakujanga wanahubiri hapa town, nimeona wakihubiri mara nyingi. Wanaweka mikutano, wanasema Awori ndio nabii wa Mungu wa kutisha. Tena wasemengi nabii wa Mungu, wanasemanga manabii wa Mungu wa kutisha. Yaani ni mtu ni one na ni two in one. Yaani ni two in one, si Awori, sasa ni manabii wengine. Yaani ni nabii wa kutisha sana. Na kitabu gani ambaye kanisa hii wanasoma? Sasa ukiwauliza Wanakusomea Malaki 4 mstari wake wa 4 na 5. Tusome hapo tuchunguze sasa. Leo hii tunaweka wazi huyu nabii si wa Mungu. Kwa sababu gani? Kadanganya watu. Amedanganya wamama, amedanganya mpaka wasomi, watu wenye wamesoma wamedanganywa. Kwa sababu gani? Hawasomi. Soma andiko inasemaje? Yeye kitabu cha Malaki 4 mstari wake ni 4 mpaka 5. Hiyo ndio kanisa Repentance and Holiness. Wanasoma na kutetea nabii Awori ati ni nabii wa Mungu. Soma andiko inasemaje?
Inasema 4:4.
Inasemaje?
Kumbukeni Torati ya Musa
Kumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu.
mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu
Mungu anasema nilimwamurisha Musa huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote.
kwa ajili ya Israeli wote. Naam, amri na hukumu.
Naam. Mungu akaamrisha Musa amri na hukumu.
5.
Ehe.
Angalieni,
Sasa Mungu anasema angalieni,
nitawapelekeni Eliya nabii
nitawapelekea Eliya nabii.
kabla haijaja siku ile ya Bwana.
Kumbe wanasoma hapo, Biblia inasema Mungu kabla siku ya Bwana itakuja atapeleka mtu anaitwaje?
Nabii
So wacha kuweka mambo yako. Eliya.
Eliya nabii.
Ati nani?
Eliya nabii.
Kumbe Mungu anasema siku za mwisho ambaye anakuja atapeleka nabii anaitwaje?
Eliya.
Sasa ukiuliza Repentance wanakuambia ni nani?
Awori.
Wanakuambia ni nani?
Awori.
Sasa wanasema saa hii nabii wa mwisho ni nani?
Awori.
Kwa sababu yeye ndio nabii Eliya.
Eliya.
Sasa tuulize Biblia, ni ukweli au ni uongo? Ni ukweli au ni uongo? Nabii Eliya ni nani? Na amekuja ama bado? Tumuulize Mungu ndani ya Biblia, Mathayo 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Biblia inasemaje? Ndio.
Inasema hivi.
Hii ni swali ambaye kanisa la Mungu lilikuwa linauliza Yesu. Wakati Yesu alipokuwa anahubiri, wakati Yesu anahubiri Injili, mitume wakauliza, wewe Mungu Yesu, tulisikia Mungu alisema atatuma Eliya, tuambie Eliya amekuja ama bado? Lakini saa hii kuna watu wanasema ni David Awori. Soma andiko nasemaje?
11:11 Mathayo.
Ndio.
Amin.
Amini nawaambieni,
Nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake
hajaondokea mtu katika wazao wanawake
aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Kumbe Yohana ni mkuu katika Biblia, Lakini sasa tunaambiwa nabii mkuu ni nani?
Biblia. Awori.
Haya, teremka chini.
Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Walakini Twende chini.
Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa,
Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, Wao wenye nguvu huteka.
nao wenye nguvu huteka. Kwa maana manabii wote wa Torati na walitabiri, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana.
Ati ndio Tuendelee.
Na ikiwa mnataka kukubali,
Sasa Yesu ndio anasema, Yesu anasema mkitaka kukubali,
yeye ndiyo Eliya aliyekuja.
Ati yeye ndio nani?
Eliya aliyekuja.
Ati yeye ndio nani?
Eliya aliyekuja.
Kumbe Yohana Mbatizaji ndio nani?
Eliya Mbatizaji.
Kumbe Yesu mwenyewe amejibu, Eliya ni nani?
Yohana Mbatizaji ndio Eliya.
Eliya Mbatizaji ndio nani? Yohana. Sawa eh?
Ndio.
Sasa huyo Eliya ambaye Mungu alimtuma zamani, ndio Biblia inasema ni Yohana Mbatizaji. Lakini sasa hii kuna nabii moja amekataa kunyoa ndevu, anakula pesa ya kinyozi, akidanganya watu ya kwamba yeye ndio Eliya, yeye ndio Eliya, lakini ni uongo kabisa. Sasa huyo Eliya ambaye Mungu alikuwa ametabiri zamani, Yesu mwenyewe kajibu akasema ni Yohana Mbatizaji. Tuulize pia wanafunzi wa Yesu, ni kweli nyinyi mlifahamu ni Yohana Mbatizaji? Mathayo 17 mstari wako wa 10 mpaka 16 inasemaje? Mathayo 17:10 ndio inasemaje?
inasema, Wanafunzi wake wakamuuliza
Sasa wanafunzi wa Yesu wanamuuliza wakisemaje?
wakisema, Basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba
Kwa nini waandishi wananena ya kwamba
imempasa Eliya kuja kwanza?
Imempasa Eliya kuja kwanza?
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza,
kweli Eliya anakuja kwanza,
naye atatengeneza yote,
naye atatengeneza yote.
Ila nawaambia, ila nawaambia ya kwamba Eliya ameshakwisha kuja, Wasimtambue.
Ila sasa nawaambieni, ila sasa nawaambieni ati nini? Kumbe Eliya amefanyaje?
Ameshakwisha kuja, Wasimtambue.
Wasifanyaje? Teremka Nini?
Lakini wakamtenda yote waliotaka.
Ehe.
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Twende chini.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa, ndipo wale wanafunzi wakafahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Ati nani? Ndio. Habari za nani? Kumbe wanafunzi wa Yesu walijua Yohana Mbatizaji ni nani?
Elia.
Walijua habari za Yohana Mbatizaji ndio nani?
Elia.
Hiyo tosha. Awori ni muongo. Tena amechukua unabii wa Biblia anasema ni yeye. Huo ni uongo tena mchana. Kwa sababu anachukua unabii ambao si wake, anajibandikiza. Alafu anaambia watu, oh, umeona nabii anaambia watu atifagieni barabara, ati mimi nipite. Mtu hajai, mwanaume hajai fagia kwake, lakini barabara anafagilia nabii. Huyo ni nabii tapeli. Tena mchana tunasema kwa sababu amedanganya watu, na si ati kwa sababu anafanya miujiza. Hapana, Biblia haipimi nabii wa Mungu kwa sababu ya kufanya miujiza. Biblia inapima nabii wa Mungu kwa kile ambacho anafundisha. Hiyo tu. Kwa sababu kama ni miujiza, sikiliza vile Yesu alisema 13:22 Marko. Yesu anasema hata manabii wa uongo watafanya miujiza. Kama unatarajia upime nabii kwa sababu ya miujiza, wewe jua umeanguka mitihani, umefeli. Sasa nabii wa Mungu apimwi na miujiza. Soma andiko nasemaje?
13:22 Marko inasema, kwa maana ataondokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu,
Ehe, ndio. Na nini? Nao kumbe manabii wa uongo watafanyaje?
watatoa ishara na maajabu.
Lakini tukitaka kujua nabii wa Mungu tunapima na kile ambacho anafundisha, sio nini?
Anafundisha, sio miujiza na ishara.
Sasa hiyo ndio sababu. Sasa jambo lingine la pili, repentance and holiness. Wanapofundisha nabii ambaye alitumwa na Mungu ati ni Yohana, ni Awori, wanasema Awori ni 2 in 1, yani Musa na Elia wako ndani yake. Ndio unasikia wanasema manabii wa Mungu wa kutisha sana. Jehova ametuma manabii wa Mungu wa kutisha. Sasa wanasoma wapi? Kumbukumbu la Torati 18 18 18, Kumbukumbu la Torati. Mungu anasema huyu nabii ambaye nitakayemuondokesha, Biblia inasema atafanana na Musa. Sasa tuulize, watu wa Repentance wakisoma hii andiko wanasema ni ya uongo. Na ni uongo. Na mimi nashangaa watu kabisa wako na akili, wamesoma, wako na degree, wako na diploma, lakini wamedanganywa, ni wajinga tu. Kama kuna watu wajinga duniani ni watu wa makanisa. Kwa sababu gani? Hawataki kusoma na kuchunguza manabii. Sasa unapata mtu kabisa anajua mpaka Kiingereza. Mtu ni mweusi kama mimi na anajua Kiingereza, anajua kuhubiri Kiingereza, lakini bado amedanganywa. Amedanganywa. Soma andiko inasemaje? 18:18. Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Inasema, mimi nitaondoshea manabii miongoni mwa ndugu.
Soma vizuri.
Inasema, mimi nitawaondokeshea
Ndio. Nitaondokeshea
nabii miongoni mwa ndugu zao,
nabii miongoni mwa ndugu zao.
mfano wako wewe,
Kumbe Mungu anasema mimi nitakuondokeshea nabii
ndugu zao.
mfano wa Musa.
Ndio.
Kulingana na andiko, ndugu yangu, sijui unasoma nini. Biblia inasema nitakuondokeshea nabii mwenye atafanana na wewe katikati ya ndugu zako, si ndio?
Na wewe. Ndio.
Sasa wao walipenda, wanasema huyo nabii mwenye anafanana na Musa ni David Awori. Na ni uongo. Mimi nataka niulize Biblia, huyo nabii mwenye Mungu alikuwa amesema atafanana na Musa ni nani? Si tumepata wa kwanza ni Elia. Sasa huyu naye ni nani? Si ndio?
Ndio.
Kitabu cha Yohana 1:45 inasemaje?
Yohana 1
Yohana 1:45 inasemaje?
inasema hivi.
Huyo nabii aliyeandikwa na Musa si Awori. Huo ni uongo. Nabii aliyeandikwa na Musa anayefanana na Musa ni Yesu. Ndio naona Musa anafanana na Yesu. Sasa Musa alikuwa ametabiri habari ya Yesu. Sasa Awori anakuja anachukua, anawacha nafasi ya Yesu, anajiwekea. Alafu anasema nabii wa Mungu. Soma andiko inasemaje?
Inasema hivi 1:45 Yohana.
45. Ndio.
Filipo akamwambia Nathanaeli,
Filipo akamwambia na Danieli, akamwambiaje?
akamwambia, umemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati, na Musa katika Torati.
Ati aliandikwa na nani? Na tumesoma katika Torah.
Torati.
Huyo ni nani?
Ninaendelea kusema hivi, Torati na manabii, Yesu, Yesu, Yesu.
Ehe. Na Ati nani? Ati nani? Kumbe Yesu aliandikwa na Musa katika nini?
Torati,
Kumbe Yesu ndiye aliandikwa na Musa katika nini?
Torati.
Lakini sasa tunaambiwa ni nani?
David Awori.
Ushindwe. Mimi nawaambia hao watu wanastahili watubu, waache kudanganya watu ati repentance. Wanarepent na wenyewe hawajatubu. Wanafaa watubu kwa sababu wanashuhudia Mwokozi uongo. Yule ambaye Musa alikuwa ameandika habari zake anaitwa Yesu. Sasa tuchukue Yesu na tuchukue Musa, si ndio mtumishi? Alafu tuwafananishe. Na usiseme Mike nimekuambia hivyo. Tuwafananishe kama wanafanana ama wafanani, si ndio eh?
Ndio.
Tuchukue Musa na tuchukue nani?
Yesu.
Yesu. Tuwaweke kwa meza na tuchukue pia Awori, si ndio eh?
Ndio.
Si amedai ni yeye, na tuwafananishe kama wanafanaje?
Yes. Wanafanana.
Wanafanana, si ndio eh?
Ndio.
9:9 Kumbukumbu la Torati.
9:9 Kumbukumbu la Torati.
Sasa tunachukua kwanza Musa, tumuone kama wanafanana na Yesu, kwa sababu Musa ameandika habari ya Yesu na Awori anasema ni yeye. Sasa tuweke kwanza Awori kando, tuchukue Musa na Yesu, kama wanafanana ndio tumuingishe Awori. So andika nasemaje?
Inasema hivi 9:9 Kumbukumbu la Torati.
Ehe.
Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe,
Sasa Mungu amemuita Musa pale mlimani kwenda kupokea mbao za mawe.
nazo ni mbao za agano la Bwana alilolifanya nanyi.
Alafu ehe,
Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana,
Musa akakaa jangwani usiku na mchana siku 40.
sikula chakula, sikula chakula wala kunywa maji.
Ati siku fanyaje? Wala. Kumbe Musa alifunga jangwani siku ngapi?
40
Hakula chakula wala hakunywa nini?
maji.
Tuulize Yesu, ni kweli nawe Yesu ulifanya hivyo ndiposa mfanane ama hujafanya? Luka 4 mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema
Yesu wanafanana na Yohana. Yesu anafanana na Musa. Lakini kuna mkora mwingine ametokea kando kuharibu mpango wa Musa na Yesu. Soma andiko inasemaje?
4:1 inasema Luka, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani,
Inasemaje? Yesu akafanyaje? Mpaka wapi? Muda wa siku 40 nyikani.
ndiyo akijaribiwa na Ibilisi.
Ehe. Ndio.
Na siku hizo alikuwa hali kitu,
Hakuwa hakuli kitu.
hata zilipotimia aliona njaa.
Kumbe Yesu alifunga siku ngapi?
40, 40.
Siku ngapi? Hakula wala kufanyaje?
Hakunywa.
Na Musa naye kafunga siku ngapi?
40.
Hakula wala kufanyaje?
Hakunywa.
Wamefanana hawajafanana?
Wamefanana.
Ambieni Awori afunge siku 40 kama tutapata ya moja. Mwambie hawafanani. Sasa Musa kafunga 40 days, Yesu kafunga, wakafanana. Jambo la pili, Musa hakulindwa na polisi, Yesu hakulindwa na polisi. Musa alipokuwa mtoto mchanga, kitabu cha Kutoka 2, Kutoka 3 mstari wake wa 12, Musa alipokuwa mtoto mchanga, mfalme wa Misri alitafuta kumuua Musa. Musa akachukuliwa na Mungu akaenda akamficha. Yesu alipokuwa mtoto mchanga, Farao akataka kumuua, Mungu akachukua Yesu akaficha. Sasa Awori, umaisikia ati mfalme amai tafute si analindwa na polisi? Hawafanani hata kidogo, hawafanani hapa ndani. Sasa tunachukua sasa, kwa sababu Musa hakulindwa na polisi, Yesu hakulindwa na polisi, manabii wa Mungu walilindwa na nini? Nipatie kitabu kinaitwa Zaburi 34 mstari wake ni wa 7. Biblia inasemaje? Ukiona nabii analindwa na polisi, huyo ni mkora na ni mwizi. Ukiona nabii yeyote analindwa na polisi, atanahubiri repent, alafu polisi yako nyuma. Akienda kuhubiri, unasikia kwanza ni gari za polisi ndio wanatangulia pupu pupu, unadhania ni rais. Rais peke yake ndiye anastahili kulindwa, si nabii wa Mungu. Sasa leo hii nabii wa Mungu analindwa kuliko hata rais. Ai jamani, na watu wanasema ati nabii wetu amefufua Mama Rosa. He he he.
Mako
Sasa kama alifufua mnafanya barabara mkimbia watu. Huo ni uongo. Soma andiko inasemaje?
34:7 Zaburi
Watu wa Mungu wanalindwa na nini?
inasema hivi, malaika wa Bwana
Ndio. Ati malaika wa Bwana ati ufanye kituo,
hufanya kituo akiwazungukia mchana kuwaokoa,
ati akizunguka wa mchao na kufanyaje?
akiwazungukia wa mchana na kuwaokoa
Kumbe malaika wa Mungu ndio analinda watu wa nini?
wa Mungu.
Ndio unaona ukiuliza Ulilindwa na polisi? Anasema no. Ukiuliza Musa, ulilindwa na polisi? Anasema no. Ukiuliza Daudi, ulilindwa na polisi? Anasema no. Ukiuliza Elia, wao manabii wote, hakuna mtu mwenye alindwa na polisi. Hakuna. Isipokuwa wenye tuko nao saa hii. Wao ndio wanalindwa. Kwa sababu gani? Sio manabii wa Mungu. Maana Mungu hakutuma nabii kalindwa na polisi. Ndio unaona walichinjwa. Waibrania 11:36, waliuawa, walipigwa mawe. Kwa sababu gani? Dunia haikuwapenda. Lakini ukiona nabii ambaye dunia inampenda, inamsindikisha, huyo ni mkora. Soma andiko inasemaje?
Inasema wengi walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Sasa hao manabii wa Mungu wengi walijaribiwa na dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo.
na kwa mafungo na kwa kutiwa magerezani.
Atualitiwa wapi?
Magerezani.
Lakini sasa wao anasatiwa gerezani.
Wapi?
Sasa analindwa na polisi tena atiwe gerezani aje? Nao manabii wa Mungu walikuwa wanatiwa wapi?
Gerezani.
Na kuuawa na kuchinjwa.
Ndio.
Mapigo iliwapata wao kwa sababu walikuwa na ubiri ukweli.
Walipigwa kwa mawe.
Hakuna nabii wa Mungu mwenye alikuwa na ubiri mambo ya nyota, mambo ya maji, mambo ya mafuta. Hakuna duniani. Labda ipatikane. We toka kwa kiti, mtu akae hapo atuambie nabii gani aliyetumwa na Mungu afundishe watu maji, mambo ya maji. Kuna chupa kama hii. Sasa hii tuko na mwingine, mkora mwingine. Sasa hii kama kuna pahali matajiri wamejaa, wacha niwaambie watu wa Kitale, penye matajiri wa dunia wamejificha ni kwa kanisa. Kuna msemo ambaye iko Kenya juzi ilitokea. Walisema matajiri wengi huwa wanajiosha. Wanajioshanga aje? Kama mtu ameiba pesa ya serikali, anafungua mafuta ama anafungua duka, anajiosha. Sasa manabii ambao tuko nao saa hii, wao ni matajiri kwa kutapeli watu na wanajiosha, wanakaa si matajiri. Sasa hii ukienda kanisani wanakuhubiria, iko hapo chupa ya mafuta. Hii ni maji. Hii maji mimi kama nabii wa Mungu ninaiombea, ninaibariki. Hii maji ukienda duka, hii ni kubwa, inauzwa 50 bob. Lakini huyu mtu anatafuta hizi plastic, anaenda anapack, anaweka stika yake. Akishaweka stika yake, anadai anaiombea, anaibariki. Alafu watu wanaenda wananunua maji. Wanakuambia ukiwa Eldoret, tuma maji inakuja. Tuma kwanza pesa kwa simu, kwa TV, wameweka namba ya M-Pesa, till number, paybill na buy goods. Wamekuwekea hapo. Wewe send pesa, maji yako ikuje. Watu saa hii wanaenda wananunua maji. Kuna ingine ndio hii inaitwa mafuta, tena wamekuwekea msalaba ndio ujue ni mjinga. Wamekuwekea msalaba ati hii ni maji, hii ni mafuta ya upako. Sasa leo hii matajiri wengi wamekuwa matajiri kwa hii vitu na watu wajui. Watu wajui. Sasa tunataka tuulize Mungu, hizi vitu ambayo watu wanauziwa ndani ya kanisa, Mungu anakubali? Ndio unaona sasa hata manabii, waangalia hata mahubiri yao, vile wanahubiringi, wanageuzanga mpaka sauti. Biblia inasema kama uko na shida ya kwako, panda mbegu, tuma pesa kwa hiyo namba yenye iko kwa televisheni yako, ni kutumia maji. Na wanatuma ndio yao hapo. Sasa tunauliza Mungu, kuna nabii ama mtume mwenye alifanya kwa gharama ya Mungu kwa kutumia pesa? Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 20. Biblia inasemaje? Matendo ya Mitume 8:20 inasemaje?
8:20 inasema, lakini Petro akamwambia,
Sasa huyu ni mtu mmoja mchawi, alikuwa anauzia watu maji, anauzia watu kitambaa, alikuwa amedanganya area mzima. Huyu mtu alikuwa mchawi na anatumia neno la Mungu. Biblia inasema alishawishi watu, watu wakasema kweli wewe ni mtu wa Mungu uliye mkuu. Lakini Petro alipoingia katika nchi hiyo, tunaambiwaje? Wakati walipokuwa wanawekea watu mikono, watu wanapona. Kivuli cha kina Petro inaponya watu. Huyu jamaa akasema, ha, hii inaweza shika, hii ni biashara mzuri, wacha tupige jamaa na hawa kazi. Akamwambia Petro, akamwambia Petro, simunipe mimi hii kipawa niwapatie kwa kitu kwa mfuko. Wakasemaje? Soma andiko inasemaje?
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
Petro akamwambia, pesa yako ipotelee mbali pamoja nawe, kwa
na kwa kuwa umedhania kuwa karama ya Mungu
kuwa unadhania
Patikana kwa mali.
Kumbe watu saa hii wanadhania gharama ya Mungu inapatikana kwa nini?
Kwa mali.
Lakini Petro alifanyaje?
Anakataa.
Walikataa. Gharama ya Mungu ipatikane kwa nini?
Kwa mali.
Kama Mungu amekupatia gharama uponye watu, tena mbona uuzie? Gharama ya Mungu haipatikani kwa pesa. Hatunanunua maji, mnabadilishana. Yaani unaonga Mungu, ati Mungu shika hii 100, nipe maji nikunywe nipone. Kwani sasa imekuwa district. Kwa Mungu tena imekuwa hivyo. Sasa leo hii hao matapeli wanauzia watu maji wakiwaambia pokea nyota, nyota ya ndoa yako. Mama, naona tatizo ya ndoa yako, naona maisha yako ya baadaye. Sasa ndio imejaa utabiri hivyo, naona mambo yako haiendi vizuri, lakini nakwambia tunataka tufunje madhabahu leo hii. Huo ni wizi. Sasa wanachukua pia mafuta hii mafuta wanauzanga 1000. Hiyo chupa ndogo wanakuuzia 1000. Si rahisi upate hiyo chupa wanauza mahali. Ni bei kali sana, 1000. Mtu hata anafadhalisha auze shamba aenda nunua mafuta kama hiyo kwa kanisa ndani. Anauza shamba, anaenda anapanda gari toka hapa Trans Nzoia mpaka Mombasa kuendea mafuta, kuendea kitambaa na kuendea maji. Sasa Mungu anasemaje? Leo hii manabii wa zamani walikuwa wanatumia mafuta kupaka watu ili wapone. Walikuwa wanatumia mafuta kuteua watu ili wao watu wa Mungu. Sasa hii Mungu anasema hiyo mafuta haikai kwa chupa kama hii. Ukiona nabii mwenye amebeba mafuta inakaa kwa chupa, huyo ni mchawi. Kwa sababu gani? Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wake wa 20. Mafuta ambayo Mungu ametutia haikai kwa chupa, inakaa ndani yetu. Lakini ukiona nabii anabeba mafuta kwa chupa, Mungu amekataa. Soma andiko inasemaje? Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wake ni wa 20, alafu ruka 27. Inasemaje?
Inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye
Ndio. Ati kumbe sisi wa Kristo tumepakwa mafuta na Mungu
aliye mtakatifu, nanyi mnamjua nyote.
Kumbe sisi tumepakwa nini?
Mafuta na Mungu.
Tumepakwa mafuta na nani? Lakini sasa hii watu wanapakwa nini?
Mafuta.
Kwa kanisa ndani wanapakwa mafuta.
Ndio.
Sasa hiyo mafuta ambayo Mungu ametupaka, Biblia inasema inakaa wapi? Soma 27 inasemaje?
27 inasema hivi, nanyi mafuta yale mliyoyapakwa
Ndio. Nanyi mafuta yale ambayo tulipakwa
yanakaa ndani yenu.
yanakaa wapi?
Ndani yenu.
Kumbe mafuta ambayo tulipakwa na Mungu yanakaa wapi?
Ndani yetu.
Si kwa chupa.
Ndio.
Si kwa chupa tena.
Sio kwa chupa.
Lakini saa hii yenye watu wanapakwa inakaa wapi?
Inakaa kwa chupa.
Lakini ambayo Mungu anapaka watu inakaa wapi?
Ndani yetu.
Si unaona hiyo ni opposite.
Ndio.
Opposite kabisa. Ndio unaona mnauziwa biashara, matajiri wote wameshika chini kwa sababu ya udanganyifu wa watu. Sasa Yesu anatuambiaje? Yesu anatuambiaje? 15:14 Mathayo. Yesu anasema tuache hao viongozi wakora. Kwa sababu gani? Ni shimo iliyo hatari sana. Hata afadhali udanganywe uongo na mtu ukufe kuliko ugongo na nabii wa uongo. Huyo ni sumu kali. Wao ni hatari sana duniani. Soma andiko inasemaje?
14:15 Mathayo.
Inasemaje?
Waacheni.
Sasa Mungu anasema waacheni.
Hao ni viongozi vipofu
Hawa ni viongozi vipofu wa vipofu.
wa vipofu. Na kiongozi na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Na kipofu watafanyaje? Waone ndani ya watu watapona? Hakuna mwenye anapona. Kama umefuata nabii alikuuzia maji, jua ya siku ya mwisho akiingia jikoni nawe unaingia. Kwa sababu gani? Wewe umefuata nabii wa uongo. Hatari za siku za mwisho. Mungu anatuambia tuepukane na wao. Kama saa hii, sasa hizi watu wametoka Christmas, wanaambiwa ati Yesu kazaliwa. Huo ni uongo. Watu wamedanganywa, uongo kabisa. Na kama kuna mtu mwenye anapinga, ndio ile kiti mwenye anasema Yesu kazaliwa. Sasa hao manabii wa uongo wanashuhudia mpaka Yesu uongo, wakati Biblia inasema usishuhudie uongo. Wanamshuhudia Yesu ati kazaliwa 25. Tena watu wanasherehekea, tena ni wachungaji. Wachungaji ndio Mungu anasema hao wachungaji mimi sikuwatuma. Kwa sababu gani? Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. 50 mstari wake ni wa 6 Yeremia. Mungu anasema wamepotosha kondoo. Na kama wewe ni mchungaji, kanisa yako ulifanya Christmas, ndio hiyo kiti. Kuja utuambie, kwa ulitoa wapi? Imeandikwa wapi? Nani kakuambia? Na nani kakutuma? Uambie watu. Soma andiko nasemaje?
Inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
50 mstari wa 6 Yeremia. Watu wa Mungu wamekuwa kondoo
Wachungaji wao wamewapoteza.
Ati nani wamepoteza?
Wachungaji wao wamewapoteza.
Kumbe wenye wamepoteza kondoo wanaitwaje?
Wachungaji.
Ati wanaitwaje?
Wachungaji.
Ndio wamepoteza nini?
Kondoo.
Wamewapotezaje? Ezekieli 34 mstari wa 3 inasemaje? Wamewapoteza kondoo wa Mungu, wamekula walionona. Ndio unaona saa hii mtu akiwa na pesa akiingia kanisani, yeye anawekwa kwenye kiti ya mbele. Yeye anakaa kwenye kiti ya mbele, hata kama ni mjinga, lakini awe na kitu kwa mfuko. Yeye ndiye anawekwa kwenye kiti ya mbele. Nyinyi wengine kwa sababu umaskini wenu huwa mnawekwanga kwenye viti vya nyuma. Soma andiko inasemaje?
34 mstari wa 3.
Inasemaje?
Inasema, mna wale walionona
Ehe. Kumbe wachungaji wanafanyaje?
wanakula walionona,
Ati wana wale walionona.
ndio mnajivika manyoya na wachinja walionona,
Ehe. Mnajivika manyoya, wanachinja walionona.
lakini hamuwalishi kondoo.
Kumbe wachungaji hawalishi nini?
Kondoo walionona, walionona.
Wanakula waliofanyaje? Ati wanakula waliofanyaje? Ndio sasa hivi mnauziwa maji, mnauziwa vitambaa, mnauziwa hanikajivu, mnauziwa mafuta. Kwa sababu gani? Mmekuliwa. Wametoboa mfuko wenu kabisa. Maana watu wamewadanganya. Sasa Yesu anasema hao manabii ni hatari sana kwa usalama. Watu wajiepushe naye. Sasa hii sikukuu ya bandia imeshika chini. Mtu kabisa ni mtu mzima. Yaani baba mwenye ako na watoto, mama amenyonyesha na anaenda ati mimi nasherehekea Yesu alizaliwa. Na ni mtu mzima, mtu mzima. Sasa ukimwambia wewe ni mtu mkubwa, kwa nini unafanya vitu ya watoto yenye hata watoto wafanye? Kwa nini? Kaandiko wapi? Wapi imenakiliwa? Sikukuu hizo Mungu amekataa. Amosi 5:21. Mungu anasema mimi nasichukia. Sasa leo hii penye udanganyifu imeingia ni kwa kanisa ndani. Watu wamedanganywa. Watoto wa Mungu wamedanganywa. Ibada za uongo, watu kudanganywa kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho. Nyakati ambayo tunaishi ni nyakati za mwisho. Soma andiko inasemaje? Inasemaje? Amosi 5:21.
Inasema hivi, mimi nazichukia sikukuu zenu,
Ehe. Mimi nasichukia sikukuu zenu.
nazidharau.
Kumbe Mungu anafanyaje?
Anazidharau.
Ndio saa hii watu wameenda kufanya. Mtu anafungua kanisa, hakona ati leo hii Yesu kazaliwa. Watu wamedanganywa, wamedanganya watoto, wamedanganya wamama, wamedanganya wazee. Wote wamedanganyika. Kwa sababu gani? Fundisho la uongo ambalo limeingia kwa watu, ambao ukitafuta kwa Biblia, uulize Mungu ndani ya Biblia iko wapi? Hakuna. Ndio unaona saa hii wewe unadhania hapa ndani hakuna wachungaji. Wapo. Wachungaji ndio wale wale wale, wako tu wote na masuti. Lakini hawezi kuja hapa kuuliza swali kwa sababu wanajua chenye wamefundisha ni uongo. Wewe unadhania mchungaji anaweza kaa hapo haulize atetee Yesu kazaliwa? Si ni mkora tu, ni mwizi. Sasa mwizi atateteaje ukweli? Atateteaje? Ndio na Yesu anasema mchungaji wa mshahara sio mchungaji. Ukiona mchungaji anakula mshahara ati 70,000 kwa mwezi, huyo ni mwizi. Hakuna mchungaji wa Mungu wa mshahara ndani ya Biblia. Mungu anasema wachungaji wa mishahara ni matapeli tena wanyang'anyi. Ndio unaona saa hii hawezi kuambia hiyo. Hawezi. Kwa sababu wamedanganya watu, wamedanganya watoto wa Mungu, wamedanganya kanisa ya Mungu. Saa hii kanisa ya Mungu chenye watu wanakula na chenye watu wanapewa ndani ya kanisa ni matapiko machafu ya wachungaji. Si neno la Mungu. Neno la Mungu ya kweli haihubiriwi kanisani. Utapeli, ujanja umeingia. Ndio naona Mungu anasema hivi, nipatie kitabu kinaitwa Isaya 9:16. Isaya 9:16. Biblia inasemaje? Isaya 9 mstari wake ni wa 16. Mungu anasema wale wanaoongoza ndio wanaokosesha na wenye wamekoseshwa wamekwisha angamia. Wewe usidhanie ati ukiwa kanisa enye wanasherehekea Christmas wanadanganya watu, wewe utapona. Huwezi. Siku ya kiyama Mungu anakuja kukuangamiza. Unajua kuna vitu zingine huwa tunaona ni madogo madogo tu, lakini mbele za Mungu ni hatari sana. Soma andiko alafu tupeane swali. 6 inasemaje Isaya?
9:16 inasema, kwa maana
Ehe. Kwa maana
wawaongoza watu hawa ndio
waongozao watu hao ndio
wawakoseshao, na hao walioongozwa
waokoseshao, na wale walioongozwa na watu wao.
na watu hao wameangamia, wameangamia.
Ehe. Ati wamefanyaje? Kumbe kiongozi Sasa moja tumekuwa na hata juzi hata kwa WhatsApp.